Nitakutaka uandike tu sana, na mimi nitajitahidi kwenda polepole sana, lakini nikiyataja hayo mafungu na aya zinazosema hicho na nikieleza Mungu anamaanisha nini kwenye hilo. Maana leo tunaanza sehemu ile ya tatu ya ile aya, Mungu ndiye kimbilio letu. Na somo linasema uzoefu wa kutumaini, sehemu ya kwanza. Sehemu hii ya kwanza inaenda kutupatia neno moja kubwa. Unamtumaini vipi Mungu kwa mambo yaliyo ndani ya uwezo wako, na kesho mchana yaliyo nje ya uwezo. Within your reach, within your control leo, lakini kesho mchana ni yale ambayo hayako ndani ya udhibiti wako. Na hiki ndicho kinachosema unapitia uzoefu gani. Ni rahisi kusema namtumaini Bwana, lakini tunakwenda kuangalia ni namna gani unaposema namtumaini Bwana kwa yale yaliyo ndani ya uwezo, halafu nasema namtumaini Bwana siwezi kufanya. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakujia jioni hii ya leo, ukatubariki kwa neno lako, tuwezeshe kukutumainia katika yale yaliyo ndani ya uwezo wetu. Ushahidi wewe ni kimbilio letu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwa kuwa Daudi ndiye aliyepitia uzoefu huu, ni vizuri nipate uzoefu huu wa Daudi mimi na wewe, halafu ndipo tuanze kusema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 3 inaeleza vile Samueli alivyomlilia sana Sauli mbele za Mungu. Na mwisho Mungu akamwambia Sauli, utaendelea kunililia kwa ajili ya Sauli mpaka lini? Akamwambia Samueli, mimi nimekwisha mkataa asiwe mfalme juu ya watu wangu. Chukua pembe yako, jaza mafuta, twende Bethlehem. Nimejipatia mtu ambaye moyo wangu wapendezwa naye. Samueli akasema, unasemaje Bwana? Sauli akisikia ataniua. Akasema, sasa sikiliza, chukua mnyama useme ninaenda kwa ajili ya ibada. Samueli akafanya hivyo, akachukua pembe akajaza mafuta njiani kwenda Bethlehem. Na Biblia inaeleza walipofika Bethlehem, akasambia Yese, akawatakasa wote ile familia, kwanza na wale wazee wa ule mji wote. Kwanza walimkuta, walimlaki wakitetemeka. Wakasema, umekuja kwa amani ama kuna nini? Akasema, nimekuja kwa amani, nimekuja tu kufanya ibada pamoja nanyi. Kwa hiyo akaita familia ya Yese akawatakasa wote, kisha akasema, hebu leteni familia ile. Na ndipo alipowapitisha mtoto mmoja baada ya mwingine, lakini Mungu akasema hapana. Ndipo akasema, mbona sioni mwingine? Akasema yupo kijana mmoja bado yeye ni mdogo anachunga kondoo. Akasema mlete, hatutafanya hii huduma mpaka aweze kuja. Basi wakamleta. Biblia inaeleza katika ile Samueli ya kwanza sura ya 16 aya ile ya 12 na 13 inaeleza alipokuja Daudi alikuwa ana rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni umri wa vijana katika ile rangi ya watu wa Shemu, kwa sababu watu wa Shemu ni tofauti kidogo na watu wa Ulaya, kwa sababu ile eneo la Mesopotamia rangi ya ngozi yao ni tofauti na watu wa Ulaya kwa sababu ya jiografia. Kwa hiyo ikishakuwa rangi nyekundu, ile rangi ile ni umri wa kijana kwenye teenagers, lakini late kwenye kuanzia kwenye miaka kama 18, 19, 20. Kwa hiyo ile kala ni ya ndani ya miaka ya kipindi hicho. Alafu anasema alikuwa na macho mazuri na alikuwa pia na umbo zuri. Kwa hiyo akaja. Alipokuja Bwana akamwambia huyu ndiye. Kwa Biblia inasema akawekewa mafuta mbele ya familia yake. Hilo usilisahau. Wakati anawekewa mafuta mbele ya familia yake, Biblia inasema kwenye aya ya 13, Roho wa Mungu akamwijia Daudi tangu siku ile. Familia wake walijua Daudi ni mfalme. Jambo la pili, tangu amewekewa mafuta, Roho wa Mungu alimwijia Daudi tangu siku ile. Ndivyo inavyoeleza. Lakini kwenye ile aya ya 18 kwenye Samueli ya kwanza sura ya 16 aya ya 18, wakati roho mbaya Biblia inasema iliyotoka kwa Bwana ikaja kwa Sauli.
Sasa wanatafuta nani ataweza kupiga mziki mtakatifu ili kubadilisha hali ya upagawifu wa huyu mfalme. Wakaeleza sifa, wakaeleza sifa. Mmoja wa watumishi wake alimwambia Sauli, kuna mtoto wa Yese ambaye ni stadi wa kupiga kinubi na kwamba Bwana yupo pamoja naye. Wale wengine walielezea tu stadi kwenye upande wa nyimbo, lakini huyu akaeleza sio tu ni stadi yule, ila Bwana yu pamoja naye. Kwa hiyo akaetwa, ndivyo Daudi alivyokuja mara ya kwanza. Kwa hiyo akawa anakuja anapiga mziki, mapepo yanaondoka, Sauli anakuwa salama. Ndio maana waimbaji ni watu wa hali ya juu sana. Miongoni mwa watu ambao wanapaswa kuwa washindi wa dhambi katika vita ya imani ni waimbaji. Kwa sababu katika swala zima la uimbaji, ikiwa ni stadi katika mziki, halafu Bwana yu pamoja nao. Ndio maana unaona wakati wa Yehoshafati, kabla jeshi halijaenda mbele, waliokuwa mstari wa mbele ni waimbaji, na walipoimba Roho wa Bwana alishuka na akaweka wavizi yao. Ni hatari tu kwamba siku hizi unaweza ukaimba lakini bado hakuna kinachoendelea. Unaimba nyumbani lakini hakuna anayepata muziki. Unafanya kule lakini hakuna kinachoingia. Lakini upande wa neno la Bwana, music ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu ni katika swala la kuimba ndipo unaweza ukaona utendaji wa Bwana wanapovumisha sifa za Bwana. Kwa hiyo Daudi alikuwa stadi, maana yake alijua nadharia ya muziki, alijua soft notation zake, anaweza kuimba music lakini anajua kutumia vinubi, vyombo vya muziki, lakini pia Bwana alikuwa pamoja naye. Roho wa Mungu alikuwa juu ya Daudi, na alipoimba pepo waliondoka. Pepo waliondoka. Hivyo ndivyo inavyomtaja Daudi. Lakini jambo la pili ya kwamba sio tu familia ya Yese waliojua Daudi ni mfalme. Jambo ambalo lilifahamika jingine, Sauli mwenyewe alikuja kujua kwamba Daudi ni mfalme. Alijuaje? Siku ile Daudi ameenda kupambana na Goliath. Siku ile Biblia inaeleza kwamba Yese alimuita kijana wake akasema, Daudi, nenda ukaone ndugu zako vitani, uangalie nini kinaendelea, utanipa habari. Akampa baadhi ya vyakula aende. Wakati huo Sauli, Abneri mkuu wa majeshi pamoja na majemadari wengine na jeshi la Israeli wako vitani kukabili Wafilisti. Na hiyo siku Daudi anafika kambini, ilikuwa ni siku ya 40 tangu Goliath anatukana asubuhi, wanarudi kambini, wanatukana jioni, wanarudi kambini. Na mimi nikashangaa majira yale yale ambayo ilikuwa ni muda wa kafara wa ibada ya Israeli, saa 3 ndipo Goliath alitokea kutukana, na muda wa kafara ya jioni saa 9 ndipo Goliath alikuja kutukana. Ina maana Ibilisi alicheza na akili ya Waisraeli, kwa maana muda wa kusikiliza Mungu akisema nini ndio ulikuwa muda ambao shetani alileta Goliath. Kwa hivyo kitendo cha kumsikiliza leo, msikilize kesho, msikilize kesho kutwa, wiki, wiki moja, wiki mbili, hakuna aliyetokea pambane na Goliath. Sauli alijulikana kama shujaa, Abneri alifahamika na wengine, lakini kwa sababu saa ya kumsikiliza Bwana hawakuitumia, walitumia kusikiliza matusi ya Goliath, moyo yao iliyeyuka. Na ndio maana Yese bila kujua anamtuma akaangalie, kumbe ilikuwa ajenda ya Bwana. Kwa nini Daudi? Kwa sababu yeye bado akili yake inamsikiliza Bwana masaa ya ibada. Ndio maana alipofika ile siku ya 40 anaona Goliath amepanda na anatukana. Kwenye ile kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17, sura ya 17 ile aya ya 45 mpaka 47, Daudi anamwambia ile aya ya 47, utajua, mataifa yote watajua ya kwamba Mungu haokoi kwa upanga wala haokoi kwa mkuki. Mimi nakujia kwa jina la mabwana, na leo Mungu atakuua na atakuweka mikononi mwangu. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Daudi. Kwa nini ana ujasiri huyu kijana ambaye sio championi? Huyu sio mshindi. Hata alipovishwa ile mavazi ya Sauli akasema hapana, sijawahi kuyatumia. Lakini kwa nini? Anajua ile ni vita ya Bwana, ni kwa jina la Bwana, kwa ajili ya sifa ya Bwana anaingia kwenye vita. Na hivyo Bwana hajawahi kuokoa kwa mkuki wala kwa upinde wala kwa mshale. Ndio maana silaha zote hizo hazijawahi kutumika katika vita ya Bwana. Kwa hiyo anasema ninakujia tu kwa jina la Bwana. Sasa Biblia inaeleza hiyo siku hiyo watu walifahamu, na tangu imetokea kwenye Samueli ya kwanza sura ya 18 kwenye ile aya ya 6 hadi ya 9, wakati wanarudi sasa Israeli kwa ushindi uliotokea, wanawake wanaimbiana na kucheza, Wanasema Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu zake. Biblia inaeleza kwenye ile aya ya 8 na ya 9, Sauli akashangaa, ha? Wamempa huyu kijana makumi elfu, mimi wamenipa na elfu, nini kimebaki? Simebaki tu ni ufalme. Biblia inaeleza tangu siku ile Sauli akamwonea wivu Daudi, akamchukia. Walitazamia kwamba itakuwa ndio nafasi ya kuwa pamoja na Daudi, lakini iliharibu kila kitu. Unaweza ukachukiwa si kwa sababu unamnenea vibaya, ila kwa sababu tu unafanya mapenzi ya Mungu. Basi hakuna lolote jingine baya. Kwa vile unatenda mapenzi ya Mungu, basi unachukiwa. Wala usishangae. Biblia inaeleza ikiwa unachukiwa kwa sababu unatenda mapenzi ya Mungu, usiogope, haujawa wa kwanza kwenye orodha. Kwa hiyo alipomchukia akapanga kumwangamiza. Naomba usikilize sasa, usisahau hapo kuna mfalme yuko ikulu lakini amekataliwa, na hapa kuna mfalme ambaye hajaingia ikulu ila amekubaliwa. Kati ya vitu ambavyo vinanihuzunisha na kufikiria kwamba ni kwa nini, hata najiuliza, kwa sababu inaonekana kati ya miaka kama 25, kwa sababu Biblia inaeleza kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 13 aya 21 na 22 kwamba Sauli alitawala muda wa miaka 40. Na kukimbia kwa Daudi kwa sababu ya anatafutwa uawe, alikimbia sio chini ya miaka 12 au 13 mpaka Sauli alipokufa vitani dhidi ya Wafilisti. Sasa mimi nikawa najiuliza, kwani kulikuwa kuna haja gani Mungu amtie mafuta Daudi wakati ana safari ndefu mbele yake kuingia ikulu? Mbona sangesubiri tu, angebaki naye tu namna ile? Kwa nini? Kuna jambo la ajabu Mungu anataka kutufundisha. Naomba usikilize vizuri. Amekuita uwe mfalme, lakini hajakupeleka ikulu. Na yule aliyekataliwa, Sauli anajua, Samueli anajua, watu wa Yesu wanajua, Waisraeli wanaelewa. Ndio maana ya kuimba Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Maana yake Daudi ni mkuu kuliko Sauli. Hiyo ndio interpretation ya wimbo. Maana yake Waisraeli walijua, yani ukiweka Daudi na Sauli, Daudi ni mkuu kuliko Sauli. Ndio ilikuwa maana ya wimbo. Na Sauli alielewa vizuri sana maana yake nini. Lakini kwa nini amwekee mafuta halafu asimpeleke ikulu, asiwe mtawala, halafu amemkataa Sauli lakini bado yuko ikulu kwa miaka yote hiyo? Na Biblia inaeleza jambo hili vizuri. Baada ya kuwa inafanyika vile, akatafuta mbinu za kumuua mara mbili na mara tatu alitamani kumuua kwa mkuki. Wakati huyo Daudi anaimba, yani ilikuwa anaenda kuchunga, wakati mwingine anakuja akisikia kuna changamoto ikulu, anakuja kwa ajili ya kuimba mziki. Sasa kwenye Biblia inaeleza kabisa kabisa kwenye ile Samueli ya kwanza sura ya 18 inaelezea kabisa kwenye mstari ule wa sura ya 18 mstari ule wa 10 hadi 12, wakati anaimba Sauli akamrushia mkuki. Biblia inasema Daudi akaepa. Ni Mungu tu aliyeingilia kati, haukurushwa na mtu wa kawaida, ni Sauli. Kwa hiyo Mungu akamchepushia akakwepa. Biblia inaeleza pale kwamba mara mbili. Kana kwamba haitoshi, kwenye sura ya 19 ukisoma ile aya ya 10 utaona, utaangalia pia pale, utaona pia akarusha ili amuue, akakwepa vile vile. Kana kwamba haitoshi, akatuma watu wamshike Daudi katika nyumbani kwake ambako ni Mikali. Mikali kwa binti Sauli. Kwanza hapo nyuma kwenye sura ya 18 alitamani amwangamize. Kuanzia ule mstari ni sura ya 18 nafikiri, iko hapo, nimesahau ni aya zipi hasa, lakini alitaka amwangamize wakati alipogundua Daudi anampenda Mikali na Mikali ni binti Sauli. Kwa hiyo akasema huyu nataka afie mikononi mwa Wafilisti. Akamwambia, sikiliza, mahari ni hii Daudi, nitakupatia binti yangu Mikali, lakini nenda uwe Wafilisti ulete govi 100. Daudi akaenda na vijana wake akaua Wafilisti 200. Alitazamia Daudi atakufa vitani, badala yake akafanya double. Ikashindikana, ikabidi akamchukua akamwoa Mikali. Sasa akiwa nyumbani kwake na Mikali akiwepo, akatuma askari kuja kumkamata. Mikali aliposikia akafanya kitu cha ajabu, akamtoa, akabadilisha kwenye kitanda, akaweka kinyago kwenye kitanda, alafu akamshusha Daudi kwenye dirisha nyuma yake. Kwa hiyo alipokuja hawakumkuta.
Mikali alijua Daudi anaenda kuwa mfalme, lakini sio Mikali peke yake. Sio Mikali peke yake. Fundi mitambo umegusa wapi tena? Sio Mikali peke yake aliyefahamu, lakini Biblia inaeleza hata Yonathani kijana wa Daudi wa Sauli alielewa. Kwenye ile Samueli ya kwanza sura ya 23 aya ya 15 mpaka aya ya 18, hapo wanafanyana agano. Yonathani anasema mimi najua hakika wewe utakuwa mfalme na mimi nitakuwa wa pili. Kwa hiyo Sauli alijua, Mikali binti yake Sauli alijua, Yonathani pia alijua, Waisraeli walijua Daudi ni mfalme, lakini hakuingia ikulu kwa namna yoyote ile. Badala yake anawindwa, ameponyoka mara kadhaa kuuawa, mpaka hata siku amekimbilia kwa Samueli. Sauli akatuma kikosi cha askari, walipokaribia ule mji wakatabiri wote. Akatuma kingine, walipokaribia wakatabiri wote. Akatuma wengine nao walipokaribia wakatabiri wote. Mwisho akaenda yeye mwenyewe, yeye ndiye akatabiri mpaka akatoa ile vazi la kifalme. Ukisoma pale unaona alitabiri akalala akiwa uchi. Lugha ya Kiebrania mfalme alivyokuwa anavaa ni tofauti. Ndio maana alipotoa ile vazi la kifalme, Biblia inataja alikuwa uchi kwa sababu haikuwa kawaida ya mfalme kuvaa vile. Sio kwamba alikuwa uchi wa mnyama, ila uvaaji. Siku ile anatabiri mbele zake, wakati huo anakuja kumuua, lakini Mungu anaingilia kati. Roho wa Bwana anatabiri juu yao. Hata hilo halikumstua. Ikabidi Daudi ahamishe familia yake akaipeleka mafichoni. Daudi akaishi akitoka nyika hata nyika, kimbia huko hadi kule. Na mwisho, angalia kitu cha ajabu ambacho nahitaji tusome angalau hizi aya mbili ama hizi sura mbili tofauti. Ya kwanza ni katika kitabu kile cha Samueli ya kwanza sura ya 24, soma aya ya 4 mpaka aya ya 10. Hapa ni wakati Daudi na askari wake, maana baadhi ya watu waliojua Daudi atakuwa mfalme walikuwa wanakuja wanajiunga na Daudi, akawa na kikosi cha watu wengi, askari sio chini ya 600 alikuwa nao, lakini anajificha, anamkimbia. Sio kwamba alikuwa anamuogopa Sauli hawezi kupambana naye vitani, lakini Daudi, sikiliza kauli yake, Samueli ya kwanza sura ya 24 aya ya 4 mpaka aya ya 10, ila wewe andika mpaka aya ya 12. Hebu soma msomaji.
Neno la Bwana nasema, nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndio siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako,
Nasema wakamwambia, aha, hii ndio siku adui yako amewekwa mikononi mwako na Bwana,
nawe utamtenda yoyote utakayoona kwa mema.
utakayoona ni vema.
Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri.
Daudi akainuka. Ilikuwa ni kwenye pango na ilikuwa ni kwa sababu ya huduma za kibiolojia. Daudi akakata tu upinde wa vazi lake, yaani amechuchumaa Sauli na Daudi yuko na watu wake, hakumuua.
Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma
Pamoja na hiyo hatua, Daudi akaumia
kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli.
kwa sababu tu amekata vazi lake.
Akawaambia watu wake, hasha,
Akawaambiaje askari wake? Hapana,
nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili
sitamtenda, huyu ni bwana wangu. Jambo la kwanza, Sauli is my Lord. Huyu ni bwana wangu, ni mkuu wangu. Moja, mbili, ni masihi wa nani?
wa Bwana,
How can I do that? Siwezi. Kaambia askari zake, siwezi kumuua. Yeye ni mkuu wangu na ni masihi wa Bwana. Soma usikie.
kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo,
Akawazuia watu kwa maneno hayo.
asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake.
Aha. Kaenda zake.
Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema,
Komea hapo. Nimesema wengine wataendelea kusoma hayo. Baadaye alikuja kumweleza kwamba Sauli, mimi sina nia mbaya. Ningekuwa na nia mbaya ningekuua wewe. Angalia tayari, angalia vazi lako. Hawa wanaokueleza wanakudanganya. Mimi sina hatia mbele zako. Leo ilikuwa ni kuue. Bwana alikutia mikononi mwangu lakini sikufanya hicho. Ndio lugha alichoeleza. Alikuwa anajitahidi kumweleza Sauli hana shida na yeye. Watu wanamdanganya, sina shida yoyote. Kwa hiyo Bwana alimtia mikononi mwake. Halafu Daudi akaacha kufanya kwa sababu tu ni Bwana wangu, mbili ni masihi wa Bwana.
Kana kwamba haitoshi, Mungu akampa tena testi nyingine. Naomba usikilize vizuri. Hii ni Samueli ya kwanza sura ya 26, soma aya ya 7 hadi aya ya 12. Safari walikuwa katika ile Zifu ya nyika pale. Hebu soma usikie.
Neno la Bwana linasema, basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku.
Inasema wakaenda kwenye kambi ya Sauli usiku.
Na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini
Amelala usingizi na mkuki wake ameukita chini karibu na kichwa chake.
karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka.
Abneri alikuwa ni mkuu wa majeshi ya Sauli na makamanda wengine wamelala wamemzunguka Sauli.
Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo.
Abishai akamwambiaje Daudi? Mungu ameshamweka mikononi mwako Daudi.
Basi niache nimpige hilo fumo hata nchi kwa pigo moja.
Niruhusu nimpige mara moja tu.
Sitampiga mara mbili.
Sitarudia mara ya pili. Nitakuwa nimemaliza.
Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana,
Akamwambiaje Abishai? Nani anayeweza kufanya hivyo dhidi ya masihi wa Bwana?
naye akawa hana hatia?
Ukifanya hivyo ujue utakuwa na hatia.
Daudi akasema, aishivyo Bwana,
Daudi akasema, akaapa, kama aishivyo Bwana,
Bwana atampiga,
Mungu atampiga mwenyewe.
au siku yake ya kufa itampata,
Huenda kifo chake kitatokea ambacho ni natural death, atakufa, kifo kitatokea chenyewe kwake,
atashuka kwenda vitani na kupotea.
ama atafia jivitani. Mpaka aya ya 12.
Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana.
Hapana, huyu ni masihi wa Bwana, siwezi kumuua.
Lakini sasa tafadhali twaa hili fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu.
Chukua tu mkuki wake na ikidulio la maji yake, afu twende zetu.
Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili, wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia.
Ndio. Kaenda zao. Hakuna aliyeona jambo lile. Kwa nini? Wala kujua wala kuamka. Wote walikuwa wamelala. Usingizi mzito kutoka kwa Bwana uliwaangukia. Yaani Mungu aliwapeleka kwenye theater, akawapiga sindano ya usingizi wote, Sauli, Abneri, makamanda wote. Halafu anawapiga usingizi vile, anamexpose Daudi mbele ya huyu anayemuinda kumuua. Sasa angalia vizuri vile tabia ilivyokuwa inapimwa. Unaposikia kwamba nitamtumaini yeye, takwenda kutumaini yeye, sio kitu cha kuongea. Yaani hapa Mungu amewapiga ganzi wote, wamelala usingizi, halafu anakuleta wewe aone utakachofanya. Kile kilichofanya asitende ni kusema hivi tu ya kwamba huyu ni mti wa mafuta wa Bwana. Usisahau anaelewa ni yeye pia ametoa mafuta. Usisahau anajua Mungu alishamkataa Sauli. Lakini kinachoeleza Daudi ni kwamba Mungu akimkataa atamuua yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe pengine atakufa ama ataruhusu afie vitani. Mimi siwezi kumuua mti wa mafuta wa Bwana. Lakini anaishi kwa kukimbia. Nyika ni ya kwake, giza ni la kwake, yeye ni baridi, yeye ni mvua. Ndani ya miaka isiyopungua 7 hadi 13 anaishi kama mkimbizi katika Israeli, yaani kwa kosa ambalo hajafanya. Lakini anapofikia hivi anamkuta Sauli, anaona kabisa kinachomzuia Mungu amesema ni mti wa mafuta wake.
Amen.
Unaposikia Mungu ndiye kimbilio, ile kukimbia miaka 7 haikuwa kukimbia kumkimbia Sauli, kwa sababu Daudi alikuwa na uwezo wa kumkabili katika vita, ila Daudi alikuwa anamkimbilia Mungu. Unajuaje alikuwa anamkimbilia Mungu? Let God judge. Na ukiona pale alimwambia Sauli, Sauli sikiliza, Mungu na akahukumu kati yangu na wewe, akanilipizia kisasi unachonitenda, maana mimi sina shida yoyote. Nimetenda nini mimi leo ninawindwa? Tena akanimwambia, mimi ambaye ni mbwa mfu tu kwako, mimi ni mbwa aliyekufa. Sauli, kweli unaniwinda mimi? Yuko upande ule wa ng'ambo na wewe wako upande wa ng'ambo, unaniwinda. Leo ilikuwa ni kuue, angalia mkuki wako ninao hapa, si ulikuwa kwenye kichwa chako kabisa, ninao. Angalia gudulia la maji, kama ingelikuwa nikukua ningekuwa, ila mimi sina hatia na mkono wangu hautakuwa juu yako. Kilichomzuia tu ni hiki, Mungu Amesema. Yaani una hela, alafu Mungu anasema leta zaka kamili ghalani, na una uwezo wa kuijengea nyumba, una uwezo wa kuipelekea ada ya shule, una uwezo wa kununua shamba, una uwezo wa kununua gari, lakini God has said, Mungu amesema. Usifikiri Mungu atakuja akushikilie hela zisitoke kwenye akaunti. No, hapana. Ila utaishi kwa neno. Na unapoishi kwa neno, maana yake you are running towards God. Unamkimbilia Mungu. Utakuja kuangalia jinsi juu ya jambo hili unaposema mimi nitakwenda nikimtumaini, unakwenda towards God. Unapoelekea upande wa Bwana ni kwamba yaliyo ndani ya uwezo wako unaweza kuyatenda, lakini Mungu amesema hapana. Yaani una uwezo na wewe pia ukatoa hela ukanunua Safari Lager, ukanunua Pilsner Extra Lager, ukanywa. Sio kwamba itakwama, itaenda, but kilevi huleta ugomvi, utaharibu hekalu la Bwana. Ni sio kwamba huwezi kunywa, hata wewe unaweza. Ila unasema hapana, Mungu amesema. Yaani sio kwamba wewe hauwezi kuwa na maonyesho ya sherehe ya harusi P P P P P P P P, yale ambayo yanaendelea, yale maonyesho, display of splendor na kitu chochote, una uwezo wa kufanya hivyo, lakini unajua sio kwamba huwezi kuleta matarumbeta, unashindwa, unaweza ukaleta. Sio kwamba unashindwa kuleta DJ na MC, ila unajua sherehe za watu wa Bwana hazisherehekewi hivyo. Mimi niwaambie kitu cha pekee katika unafiki na upagani unaoendelea leo, watu ambao, yani unajua, ngoja niwaambie kitu cha pekee kabisa, ngoja niwaambie kabisa. Zamani watoto kwenye sherehe walikuwa mpaka wanaigiza bwana harusi na bibi harusi. Wa siku hizi wakitaka kuoa wanatoaga kadi. Mumuulize kama huwa anawapa bibi kizee kadi, kama huwa anatoaga kadi kwa watoto, kama huwa anatoaga kadi kwa wakina babu. Saa hiyo hao watu ni reject, sio sehemu ya mwili wa Kristo. Wakati harusi inamaanisha kondoo, mwana kondoo wa Mungu pamoja na bibi harusi wake. Kwa hiyo wanaenda kule, wanastarehe na marafiki zao, wafanyakazi wenzao, watu wenye uwezo wao, maana ni kitu cha kipato. Siku hiyo ni shamra shamra, ila wakifa wanataka waje kanisani wawekee pale. Wakina bibi nao waone, umekufa. Mjinga huyu amekufa. Lakini wakati wa kuoa na kuolewa una watu maalum special. Na ndio maana tunakimbiza kwenye hizo ukumbi. Yaani kama makambi yanafanyikia hapa, eneo liko kama namna ile, lakini kwenye kuoa na kuolewa twende kwenye ukumbi. Yaani kuna maonyesho ya kinafiki. Saa hiyo nyimbo hazitakiwi za waimbaji, zinatakiwa za kina MC. Ndio maana nasema kina mama njoo, nasema badilisha, badilisha wimbo, tuwekee ule wimbo. Nini? Leo ni siku ya furaha kama bata mzinga. Na siku ya furaha, kumbe na maana hizi nyimbo tunazoimba hapa hazina furaha yoyote. Yoyote. Na huu ni upagani wa hali ya juu na unasonga mbele. Ni kiburi cha nafsi. Wakati watu wa Mungu, familia, hapa ilikuwa kuna fundisho ili Mungu aweze kutukuzwa. Hapo tulipaswa tuone waimbaji, tulipaswa kuona vyombo, fundi mitambo wa kanisa, tulipaswa kuona MC ni mshiriki mwenzetu anayetufahamu vizuri. Watu wanasherekea, harusi inaisha, bado mwanga ungalipo, watu wanaenda kukiwa na nuru. Kwa nini hizo sherehe ziende mpaka usiku wa manane kama sio upagani tu unaoendelea? Ni upagani. Siku yenyewe ni siku ya kwanza ya juma, watu wako nyumbani, eti hawataki kuanza ukumbini mapema, wanasubiri usiku wa manane. What? DJ, niletee wazee wa kanisa. Na sisi wachungaji ya utumu, eti weka ile ya wazee, weka ile ya wachungaji, weka ile ya mama wachungaji. Upagani wa hali ya juu. Maigizo makubwa ya Bongo Movie. Na huu upagani unaoendelea, huu unaofanyika, halafu nasema ninakwenda nikimtumaini yeye. Ni watu kienda kwenye misiba yetu the same. Ni kwenye misiba yetu nasema. Wewe unajuaje kabisa unafahamu? Yetu anasema binti wa marehemu wa kwanza na mkwe na mume wake wataweka shada la marehemu wa kwanza, na wenyewe wanaenda namna hii.
Unaona hawa wafuga minyoo wanapeleka shada kwa marehemu, halafu kesho unasema eti wanajua hali ya wafu. Do they know? Kweli wanajua wafu hawajui neno lolote, wanaelewa? Eti hawezi kutoka hospitalini mpaka akalale nyumbani mwake. Wanalalaga wakiwa marehemu. Ndio hawa hawa. Tuna ujenzi wa makaburi, familia nzima wote wanaenda nyumbani, eti ujenzi wa makaburi. Unawauliza hivi, kwani ninyi nyote ni mafundi? Huo sio mafundi. Sasa kama ujenzi tu wa nyumba anaenda mtu mmoja anasimamia mafundi inamalizika, kwa nini ujenzi wa kaburi waende familia nzima kama sio ushirikina? Halafu kesho unasema wafu hawajui neno lolote, hiki na kile. Kama ni ujenzi wa kaburi kwa ajili ya kumbukumbu, familia nzima wanaenda kuchanganya kokoto. Why? Yako ndani ya uwezo wako, ila tu ufanyi kwa sababu Mungu amesema. Yaani hapa ndipo unasikia kumtumaini. Unapoacha kutenda kwa sababu Mungu amesema usitende, hapo ndipo unamkimbilia yeye. Ndio maana Daudi anaeleza alichokuwa anakimbia, anamkimbilia Mungu. Ndio maana anamkumbatia Bwana. Siwezi nyosha mkono wangu dhidi ya mtu wa mafuta wa Bwana, maana yeye ni Bwana wangu na ni mtu wa mafuta wa Bwana. I cannot do that. Akaapa, kama Mungu aishivyo siwezi kufanya. Chukulia yule mtu anayekutesa ofisini, yule mtu anayekusumbua bosi wako. Ndio maana wanasikia watu wanasema Mungu hawezi nyamaza, yaani alivyonisumbua. Si unajua walimfukuza kazi. Mungu haachi watu wake. Ndipo unajua kumbe huyu ni mpagani kweli kweli. Yaani unaposikia mtu anayekunyanyasa, amefukuzwa ajira, ameshikwa na mambo ya ufisadi, yule ambaye ni Mkristo wa kweli hawezi furahi. Ngoja nikwambie kitu cha pekee. Hata Daudi mwenyewe alipoletewa habari ya Sauli amekufa kwenye ile Samueli ya kwanza sura ya Samueli ya pili sura ya kwanza, yule aliyeleta habari, oh, nilimkuta mfalme ameiegemea upanga bado yuko hai, akaniambia njoo nimalizie, nikamalizia. Alifikiri atapata credit. Daudi akamuuliza, unasemaje? Wewe kabisa ulimuua kabisa mtu mafuta wa Bwana, huyo hapaswi kuishi. Angalia ile wimbo aliyoomboleza Daudi. Sauli na Yonathani walipendwa na kupendeza, katika mauti na katika uhai hawakuachana. Gilboa, Gilboa isipatikane neema kwako. Yaani Daudi analia mpaka leo, anaimba wimbo wa maombolezo kwa kifo cha Sauli katika vita ile. Yaani na maana upendo wake na kutii kwake neno haikikuwa kitu cha kuigiza. Hakumuona Sauli kama adui yake, alimuona kwamba ni mtu mafuta wa Bwana. Ndio maana siku zote unaposikia Bwana amesemaje, kila alichosema Bwana, Yesu akasema utaishi kwa imeandikwa, na unafanya hivyo kama ishivyo Bwana. Hii ndiyo inaonyeshwa mtu anayemtii Bwana kwa kutenda alichosema, kwa kutotenda alichokataza, huyo ndiye anayemkimbilia Mungu. Utajua ninakimbia wakati huko hapa Morogoro, kila siku unakuja ibada, nani anajua unamkimbilia yeye? Ni pale unapotenda imeandikwa. You are on the move, on the run, unakimbia. Sio kwamba uwezi na wewe kuchukua rushwa, unaweza kupokea rushwa, lakini Mungu amesema siwezi, kwa sababu amesema nina uhaba ndani ya maisha yangu, ninahitaji hata mimi. Kweli hali ni ngumu, lakini siwezi nikapokea. Kwa nini? Ninamkimbilia yeye. Kama nikufa nitakufa mikononi mwake, ila sitachukua rushwa, sitachukua hiki, kwa sababu Mungu amesema. Within you are rich but you are not doing. Hii ndio inaonyesha unamkimbilia Bwana. Watu watasema ni mwoga huyo, anakataa nini, wenzake wote wanachukua rushwa, lakini kumbe wewe unamkimbilia Mungu. Kama ni kufa, takufa mikononi mwake. Na Mungu alimtesti Daudi, yani anawawekea sindano ya usingizi, halafu anamleta aone Daudi atafanya nini. Kwenye pango aliyokuwa amechutama kule, Daudi amejificha na watu wake, akamruhusu aone, alafu bado anasema hapana. Leo sisi tunashabikia wale watu wanaotukimbiza, wale wanaotaka kutumaliza. Chukulia wewe ndio bosi, wakati akiwa mwalimu wako alihakikisha hauwezi kufaulu. Leo wewe ndio uko hapo ofisini, bila sahihi yako hawezi tokea.
Daudi alielewa hii vita ni ya Bwana. Vita ya Bwana imepiga marufuku watu kulipa kisasi. It is strictly forbidden. Kisasi ni cha Bwana. Maana yake sio vita ya kwangu kabisa. Sitalipa kisasi, sitatenda baya kwa mtu kwa sababu anitendea baya. Ndicho ambacho Biblia inaeleza. Vita ya Bwana hailipi kisasi. Moja, mbili, unaishi kwa imeandikwa peke yake. Wakikusema ni mwoga, kisema huyu hana akili, lakini kumbe wewe Mungu ni kimbilio lako. Unapotenda yaliyo mapenzi yake kwa kutotenda aliyokataza, maana yake unamkimbilia yeye. Sehemu hii ya kwanza ni mambo yaliyo ndani ya uwezo. Una uwezo wa kumfukuza huyu mwanafunzi. Una uwezo kwa jeuri ulio nayo, unaweza. Una uwezo wa kumfuta kazi mwajiliwa, maana wanakusikia wewe, wanakuamini wewe. Kwa hiyo unaweza ukavuruga unavyotaka, vuruga tu unavyotaka, kwa sababu una uwezo wa kumfanyia chochote mfanyakazi, kwa kuwa umeshika kwenye mpini. Daudi anasema hapana, na kila mmoja wetu ataruhusiwa akutane ili nafsi yake ishuke ama ijitukuze juu ya neno la Bwana. Ukiacha ndipo unapomkimbilia. Kumkimbilia Bwana sio ngonjera, sio jambo lolote, ni pale unapoyakabidhi kwa Bwana kwa kutotenda, sio kwa kumtaka mshughulikie, ila kwa kusema hivi, mimi nitatenda mapenzi yako. Wakati huo huo humtakii huyo anayekunyanyasa akutane na mkono wa Mungu. Ndio maana hata alipokufa Sauli, Daudi aliomboleza na hakujifanya, alilia machozi kwa uchungu, ingawa aliyekufa ndiye amemfanya kuwa mkimbizi kwa muda wote huo. Ujumbe ambao Mungu anao mwaka huu, hata tunyang'anya ofisi tulizo nazo. Na ndio maana alimweka mafuta, hakumpeleka ikulu, ili aone atakavyoishi na hilo. Aone. Sauli akamtafuta kumuua Daudi, Mungu anamkwepesha hivyo. Mwisho akaamua familia yote akaificha mafichoni. Sasa ni mkimbizi kutoka kule mpaka kule, nenda hivi na vile, lakini ni mwaminifu na anamkimbilia Bwana. Daudi ametufundisha, enyi watu mtumainini siku zote, funueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa unaposikia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, maana yake hatudhuru mwanadamu yeyote, hatutawatakia mwanadamu yeyote, hatutatenda yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, kwa kuwa Mungu amekataa, tutakataa na sisi kutenda. Sio kwamba hatuna uwezo wa kufanya, tuna uwezo wa kufanya, ila kama Mungu aishi, nitakukimbilia wewe. Jioni hii ya leo ni sehemu ya kwanza, uzoefu katika kutumaini. Mambo yanayotuzunguka yanatuhitaji, na kama ni shauku yako, Mungu nisaidie. Kile ulichompitisha Daudi kwacho ndicho anachoshiriki na sisi na mwalimu. Ni shauku yako jioni ya leo, hebu simama pale ulipo. Bwana nisaidie namna ya kukukimbilia wewe kwa kuishi kwa imeandikwa. Kwa hiyo ikija njaa ninapata senti zangu chache. Kwa nini turudishe zaka na sadaka kwa uaminifu? Ni kwa vile nakukimbilia wewe, kwa sababu najua njaa inanikimbiza, ila mwaminifu kwako. Katika swala la rushwa vivyo vile, katika maisha yoyote ya ushirikina, nikiugua mimi sitaenda kule, nitakukimbilia wewe. Kama nikufa nitafia mikononi mwako. Sio kwamba na mimi siwezi nikaenda kule wanakoenda wengine, ninaweza kwenda, lakini amesema nisiende kwa wapiga ramli, nisiende kwa vyovyote. Ugonjwa nitafuna, ndio, sitafanya hivyo. Lakini hapo kuna mtu yuko chini yangu, yani walinisumbua mno. Leo nimepata nafasi ya kusema hatokei. Bwana, mimi nitafanya ofisi inachotaka kwa sababu ninakukimbilia wewe. Hii sio vita ya kwangu, ni vita ya Bwana. Jioni ya leo wanaosema asante Yesu kwa kuniokoa katika swala hili zima la uzoefu katika kumtumaini, nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako. Jioni hii ya leo, ikiwa kuna nafasi ya pekee, shusha mkono. Unataka kufanya zaidi hata ya hilo, kwamba Bwana nataka kukimbilia wewe, niishi kwa neno lako, nisaidie.
Hata yaliyoko ndani ya uwezo wangu nisaidie niishi kwa imeandikwa. Tembea tu hapa pia. Lakini kuna ubatizo. Wakati nyinyi mnakuja pia hapa, kuna ubatizo pia jioni, katika juma hili tutajulishwa ni lini hasa. Na unahitaji kutoa maisha yako kumkimbilia Mungu, maana yake ni kumpatia maisha yeye na kutotenda alichosema nisitende na kutenda alichosema nitende. Ni wito wa Mungu kuitoa maisha yangu kwake. Tembea tu hapa, tembea tu uje hapa jioni hii ya leo. Tembea tu hapa jioni hii ya leo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Ni kimbilio. Tembea tu jioni ya leo. Tembea. Pastor Kikiwa ataomba kwa ajili yetu. Pastor Kikiwa, karibu tafadhali sana, njoo. Kwa ajili ya kutoa maisha yetu kwa Mwokozi, kwa ajili ya kumkimbilia yeye, kuishi kwa imeandikwa. Maana Mungu hata kushika mkono usifanye, ila neno litanishika mkono nisifanye. Neno litanishika mkono nifanye. Nitaishi kwa neno lake. Kwa hiyo Daudi anaeleza Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Yeye ni kimbilio letu. Karibu Pastor. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, leo tena jioni hii umemtumia mtumishi wako Mchungaji Paul Semba. Neno lako tumelisikia. Neno hili limetuchoma mara nyingi. Katika uzoefu wa changamoto tumekuwa tukitamka laana, tumekuwa tukiwaombea waliotuumiza, tumewaombea mabaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tusamehe. Inawezekana kwa sababu ya tabia fulani ambayo mke wangu amenionyesha, mume wangu amenionyesha, nikamtamkia mabaya. Leo itoshe Baba, tutakase, takasa nafsi zetu. Badala ya kutakiana mabaya, tuombeane heri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatamani ile hali ya kujikuta tunajiachia mikononi mwako, tunajiachia katika maelekezo yako. Mara nyingi Baba, sherehe zetu, hata ibada zetu, tunatafuta kujifurahisha. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunapoondoka kwa matumaini tukikuelekea wewe, tupatie matumaini ya kweli. Tusitafute furaha bandia, furaha za kinafiki, tutakase katika jina lako Yesu Kristo. Baba, jioni ya leo inawezekana kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, kwa sababu ya changamoto ofisini, tulitanga mbali. Baba, tunaporudi jioni ya leo, pokea baba yule, mpokee mama yule, pokea kijana yule Baba, kwa sababu anakuja kwa dhati. Yesu, tupokee sote. Jioni ya leo, wito mtumishi wako Mchungaji Paul Semba ameutoa. Tutakuwa na ubatizo mkubwa, ubatizo mkubwa. Inawezekana hofu imepelekea mtu fulani hapa asifanye maamuzi ya ubatizo. Mpatie tumaini, mpatie tumaini. Tumaini katikati ya anguko. Alifutwa ushirika, yani alifanya vitu ambavyo watu wanasema amewatia aibu, kumbe hapana, alikutia aibu wewe, na sasa anakuja kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, makambi haya asitokee hata mmoja ambaye hatasikia sauti yako ya upendo, sauti yako ya upole inayomuita arudi nyumbani. Hata sasa wakati kila jicho limefumbwa, yuko kaka hapa, yuko baba hapa, yuko mama hapa anayetaka kubatizwa, anainua mkono wake sasa. Ameisikia sauti yako, ametambua kuwa ni wewe, ametambua ya kuwa wewe ndiye muumba wake. Na kwa sababu hiyo Baba, ninaomba Kila mkono ulionyoshwa Baba, haujanyoshwa kwa mtu yeyote hapa, umenyoshwa kwako. Mpokee mama huyu, mpokee binti huyu, mpokee kijana huyu, muandae kwa ajili ya ubatizo mkubwa ambao unaweza ukafanyika katika hali ya kumimina mioyo yao. Baba, waonekanie katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.